Wengine vile Mungu aliwatendea, wewe bado haujatendewa. Lazima tuwe watu ambao tumetendewa. Unasimama mbele za marafiki, unawaambia Mungu amenitendea. Unamwambia mke wako, baby, Mungu amenitendea. Unamwambia mume wako, baby, Mungu amenitendea. Unashuhudia mume wako vile umekutana na Mungu, vile Mungu amefanya katika maisha yako. Hayo ndiyo mambo tunataka. Yaani uishi Mungu, uone mkono wake, ukule matunda ya maombi unayoyaomba. Kazini kwako unaomba, ukitoka asubuhi ukienda kazini unakula matunda ya maombi yako. Unaona, unasema yale maombi niliomba jana usiku ndiyo haya. Wakati huo unaweza hata ukawa na kujivunia kwamba hakika mimi ni wa Mungu. Niliomba nikiwa duniani, Mungu akiwa mbinguni juu akanisikia na akajibu na akanitendea. Hivyo unakuwa na nguvu mpya ndani mwako na imani mpya ya kwamba kama niliomba juu ya hili jambo na nikaliona, basi nitaendelea kuomba ili nione mengine, kwa sababu niko na experience na God, niko na experience na Mungu. Nilimuita akaitika, akanifanyizia na akanitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, huo ndio tofauti wa Kristo. Angalia makanisa mengi sasa hivi watu wako kwenye kesha, wahubiri wako na microphones wanahubiri, lakini matokeo yamekuwa machache ndani ya makanisa. Matokeo, matendo makuu ya Bwana ambayo Bwana alikuwa akiyafanya toka zamani watu walipokuwa naomba. Ukisoma hii Bible utaona namna gani watu waliomba na wakaona matokeo. Watu waliomba na wakaona matokeo. Siku moja nabii mmoja alikuwa na manabii wenzake na walikuwa na shoka ya kuazimwa. Sijui walikuwa wanafanya shughuli gani, hiyo shoka ikaanguka ndani ya mto, ndani ya maji. Na unajua ya kwamba shoka ni kitu mzito, ikianguka ndani ya maji lazima itasink, ikapotea ndani ya maji. Na hii chombo ilikuwa ni ya kuazimwa, haikuwa ya hawa manabii. Na pale palikuwa mtu wa Mungu mpakaliwa mafuta wa Bwana ambaye akiomba mambo yanafanyika. Alipoambiwa ya kwamba Bwana wangu, chombo tulichokuwa nacho ni cha kuazimwa na kimepotelea hapa. Unajua yule mtumishi aliomba tu Mungu na alienda akachukua kijiti akaweka mahala pale. Amini usiamini, ile shoka ilitoka kwenye vilindi vya maji ikapanda juu ikaelea namna hii. Ulikuwa ni muujiza wa ajabu sana. Wakachukua hilo shoka. Ulikuwa ni muujiza wa ajabu. Nataka nikuoneshe ya kwamba wakati unatembea na Mungu vizuri, unampendeza Mungu, unaweza ukaomba vitu na vikafanyika katika hali ya kimiujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niwachie hapo. Tuingie katika hii Bible study ambayo nilisikia Roho Mungu ananipa niongee na ninyi. Nimeinama nikiomba pale mama Nabii Neema, napata maono, naona mahindi. Lakini mahindi yale yalikuwa yale mahindi yamemea. Hayajamea ati yakiwa green bado, yalikuwa si hayakuwa green. Sijui kama unajua vile wanafanyaga mahindi kwa kuna nafasi huwa wanajenga hivi, lugha nyingine tunapenda kuita pepiniere. Pepiniere. Mtu anapanda mahindi ama anapanda maboga ama anapanda mchele, alafu baadaye anaungoa ndio aende kupanda shambani. Ninaona mahindi inamwagwa mbele yangu, mama pastor, inawekwa mbele yangu, lakini ile mahindi nikachunguza, naona pale ndani yametoa mkia, yametoa kichwa, yako tayari kupandwa. Mimi sijui ni maana yake nini, unaweza tafsiria? Sijaelewa. Nikajaribu kusoma maandiko matakatifu, nikakunjua maandiko katika kitabu cha Mhubiri, katika kitabu cha Mhubiri Vichwa vyake kwa utayari wa kupandwa mahali. Mahindi ambayo meupe kabisa, lakini yametoa mikia, yametoa vichwa, alafu yamewekwa mbele zangu. Nikajiuliza, maana yake nini hii? Mungu anasema nini na mimi namna hii? Nikaangalia katika kitabu cha Mhubiri 3. Mhubiri 3 na mstari wake wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake.